Ninaomba tu kwa kifupi nieleze, baada ya mkutano wako huu tutaendelea na mafunzo, na mafunzo tulionayo ya kwetu ni ya usimamizi wa mikataba, na vile vile tutajifunza matumizi ya mfumo wa elektroniki ya serikali kwa manunuzi ya umma. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka tulipokutana ulitoa maelekezo mengi kwa ajili ya taasisi, na maelekezo mojawapo ambayo yalikuwa ni thabiti ni kupendezwa na uwiano wa kazi zinazofanywa na makandarasi wa ndani na makandarasi wa nje, na ulitoa maelekezo watendaji wakuu wa taasisi za Wizara ya Ujenzi wakutane watengeneze mpango mkakati. Tulipokea maelekezo hayo kupitia kwa katibu mkuu wetu na tumekwisha kutana, tumeshajadiliana, tumepanga mikakati, tunatengeneza sasa ripoti ambayo tunahakika kwamba itakufikia, ambayo tumetoa proposal nzuri za mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati na mpango wa muda mrefu utakayowezesha kutekeleza vision yako ya kuhakikisha kwamba makandarasi wa ndani wanaweza kufanya miradi mingi zaidi na yenye thamani kubwa zaidi kuliko makandarasi wa kigeni kwa sababu wao ni wachache.
Ni matarajio yangu, kumbe tunao wazao ambao akipewa kazi wanao uwezo wa kufanya kama makampuni yote ya nje ambayo wakiweza kuaminiwa. Kwa hiyo leo mko hapa mnapewa semina, Mheshimiwa Waziri akianza kufungua mamiradi ya barabara, fedha zake zilizopo tu katika mkoa wa Mwanza ni nyingi ambazo wataaminiwa wapewe wakandarasi. Kwa hiyo niwaombe, mimi nitapita kukagua miradi. Semina mtakaopewa ya kusimamia mikataba, basi huko tusije tukakwazana. Nimepita kiangalia Dar es Salaam ile barabara za huku Mbezi Beach huku kote wamejenga wazawa, makampuni ya wazawa wamefanya kazi vizuri, mifereji ya kupitisha maji wamefanya wazawa, lakini wapo pia wazao ambao wanatuangusha. Nikisema hivyo simaanishi mkoa wa Mwanza, nimepita mikoa hii. Kwa hiyo nikirusha jiwe, nimerusha jiwe gizani, litakalompata shauri yake.
Serikali inaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara ya kushindaniwa na makampuni ya kikandarasi ya ndani tu. Hii ni kuwajengea uwezo na kuwakuza muweze kushindana na makampuni ya nje kwenye zabuni. Na hii nimeweka mifano ya miradi ambayo imefanywa na makandarasi wa ndani, lakini pia hata makandarasi wa nje wakiona mwelekeo na msimamo ndio huo, na wao watakuwa hawana option, wataanza kuwa wabunifu ni namna gani watashirikiana na makandarasi wa ndani ili kutusaidia kujenga nchi yetu. Lakini tukiwa tunaendelea na terms of reference kama nilivyoziona za TANROADS, yani mkandarasi wa ndani ni kama unamwekea nani vikwazo ili awe disqualified, hatuwezi kufika. Na wenyewe watapata courage ya kwamba taasisi zenyewe zilizoko chini ya dhamana hii wameweka taratibu ambazo zinatufavor. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutimu hapo na makandarasi wa ndani. Lakini wakituona kimkakati tumekuwa na dhamira na mwelekeo wa kimkakati, na wao wataona space yao katika mkakati wetu ni upi.